That 15 years, firstborn ako 15, and then the another one ako 14. So hao wawili niko sure it was me and her. Yeah.
Kwani huyu mwingine watatu mnamtupa nje? Because ni 9 years ama how many years?
Nilichunguza, it's nine, whereby nilichunguza huyo mtoto si wangu.
Vipi, unamaanisha vipi?
Huyo mtoto wa mwisho si wangu.
Kwa nini unasema si wako?
Si wangu. Nilichunguza investigation yote, nimefanya DNA zote. Nilienda na huyo mtoto nikafanya naye DNA, nikapata si damu yangu.
What's up, my people? Mazee, karibuni sana. My name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Mazee, karibuni sana hapa Umbea. Haitaki hasira, haitaki ma feelings hapo hivyo, inataka tu kicheko, kufurahia, kujienjoy because kitu tunafanyanga hapa hivi, we entertain, we educate you and tunawaambia that these things are happening. Si ati ni vitu zinakuja from nowhere, ni vitu zina happen kwa maisha yangu, kwa maisha ya mtu mwingine. But guys, just finya hiyo subscription button, tumia 10 seconds, angalia simu ya beshte yako kama amesubscribe, simu ya mom, simu ya shosh, simu ya Gooks, angalia simu hata laptop, angalia kama umesubscribe ndio tufike 10K subs mazee, target ni hiyo. And thank you so much for 8.5 K subs mazee. Thank you, thank you, thank you. You keep us moving. So guys, with me, I am with a very familiar face. You guys have been requesting Bona Austin haongei. Actually, I'm with Pastor Austin. Mmekuwa mkisema amenyamaza sana. He's not talking. Yeye akikuja tu ni wa mvurugu. Mpaka nashindwa what is happening. Vipi?
Ah, niko salama.
Uko fiti kabisa.
Labda kabisa kabisa.
Pia mimi niko fiti. Mazee, mafans pale hivyo wanasemanga Pastor mazee, wewe ni mtu wa vita.
Ah, mi si mtu wa vita. Mi niko roho safi kabisa. Roho inapendwa na wengi.
Roho ya utu.
Roho ya utu kabisa.
Aha.
Ya, roho haina maneno.
So unaendelea vipi lakini?
Mi naendelea salama. Hata umenipata nikifanya shughuli zangu, nilikuwa nataka kutoka kwenye nyumba, niende zangu. Yeah.
So nikuulize Pastor Austin. Kwani why do you hate that woman so much? Mbona unamchukia hivyo?
Ah, mimi
Because the last time I can tell pale hivyo, as in it was even worse, very worse. Even the authorities wali intervene kila kitu pale hivyo. Like I'm not understanding.
Mimi sichukii mtu yoyote. Mimi napenda kila mtu. Lakini ikifika some part itabidi. Hata wewe mwenyewe ukiona, obvious I'm a leader. I have to show example. So ikifika some part lazima ukue uoneshe true color zako. Juu unajua obvious there's good side and there is bad side for everyone. So I'm a good and I'm a bad guy. So I'm a good guy to people who show me goodness, their goodness, and the bad, where people show their badness to me. Yeah.
So let me ask you, Pastor Austin. Mazi, huoni vile ulifanyia dada yetu pale hivyo last time it was not good ama?
It was not good, but pia hasira ikifika some part ina explode. Hata wewe ukiona, ukiangalia kwa Biblia, Jesus mwenyewe venye alikuwa na hasira watu wakiuza kwenye kanisa yake, alipata hasira na aliweza kuvuruga kila aina ya vitendo alikuwa anafanya ndani. Kama ilikuwa biashara, uliona akitupatupa biashara zao vitu, ya hakutaka kuonesha uzuri wake kama anatendewa mabaya. Yeah.
Sasa the journey vile umekuwa na Madam Mildred Diana, vile umekuwa na yeye pale hivyo, as in 15 years is not easy.
15 years is not easy, yeah, 'cause I'm in investigation. Mpaka saizi niko nafanya investigation about the lady, yeah.
Kwani okay, let me cut it short. Let me ask you a very simple question. Vile mmekuwa na yeye hapo hivyo 15 years, how have been the journey since the day one mpaka sai?
At day one, day two, cause
Since you guys met.
Tulikutana tukiwa shule, college ya. So mi nilikuwa mbele yake, yeye alikuwa first year. So unajua tukapata firstborn, hapo ndo ikanilazimisha niweze kumchukua kama mke wangu, unaona? So ikabidi tuishi hivyo. Tulipendana, tulikuwa tunapendana, so ikafika some part, unaona, as in, mapenzi obvious haiwezi enda tu hivi straight.
Yeah, sure.
Kuna some challenges.
Kuna ups and down.
Yeah, kuna some challenges yenye unaweza control, zingine unaweza assume. So some challenges ziko pia. Kuna zingine nilikuwa nazi kama mwanaume unaumia lakini hauoneshi. Unaumia lakini unaenda unatafuta kitu ingine ya kufanya usisahau. Unaona? Yeah.
So the journey yenyu imekuwa with ups and down, but mbona sasa 15 years mazee umeamua ifanye ile kitu?
15 years. 15 years hiyo ni mingi lakini si mingi sana cause some people are 40 years in marriage, 41, 50, 60, but wanakosana. Unaona? Hata unapata mtu ako 70 years in marriage but wanakosana, wana diverge.
Anakosana.
Yeah? So hiyo si shida sana. Ukitaka kusuluhisha kitu, afadhali kila mtu apate shughuli zake. Unaona? Kulingana mkae na yeye hapo hivyo ikuwe worse na upate some marriages watu kaa some marriages unapata mwingine ameua juu mwingine juu kuna vitendo zinafanyikanga but waambiani. Unaona? Wanaongeleshana but wanagombana, wanatusiana. That's all. So unapata mtu aliekea mwingine sumu, mwingine alidunga mwingine visu. Unaona? Unaweza pata tu, walifanya paka wedding. Unaona? So hiyo 15 years si mingi sana na si kidogo. Ukitaka kuishi vizuri, wewe ukiona maneno iko mbaya, mnatokana tu hivyo. Yeah.
So let me ask you something, Pastor Austin. Vile Mildred pale hivyo last time ulikuwa ukamwongelesha, ukamchapanisha, yani ile kumtupanisha huko hivyo. Like mbona na amekuwa bibi yako, amekuwa your wife for all that time, like you have kids, you have three kids. Yani mmekuwa mkiishi maisha fiti. Like I thought unajua kitu tu ufanya like mungekaa chini muongee, ama kama kuna ups and down. Unajua mtu ni kusikiza, sio?
Yeah, mtu ni kusikiza but inafika some part whereby their parents were against cause nilimpata akiwa shule, so they were against, they were telling us that tumalize campus then we get married, yeah. But sisi hatukuchukua maanani, tulianza kujiweka kwanza hiyo siku ya aliniambia ako pregnant for me, yeah. So tukaekana tu hivyo. So his dad was against, obvious, hakutaka kunisikiza. Then pia yeye mwenyewe ananiambia sikumaliza mahari kupeleka kwake, so, kwa watu nimchukue full time. So unaona hiyo kuvurugana ndio sikutaka nilimwambia about hizo mahari ndazipeleka, hizo hazina haraka, kama niko na wewe hizo vitu hazina haraka, tutazipata pamoja tupeleke.
Yeah.
Na ameniambia pale hivyo mazee mmetafuta ali mlianza from scratch, mmejenga an empire like with her. You've been having a good time. But last time that was that not inhuman, like the way you handled her, as in putting in mind that she's the mother of your kids.
And hiyo ilikuwa hasira. Na pia hasira iki obvious mkasirikiana mwanze gombana na mtu inalingana aje sasa. Unaona sasa whereby ukiona mtu ako juu unarudi chini, unatulia. Na hapo kila mtu alikuwa juu. So ili lose control. I lose control whereby nilimfukuza kwa gate yangu. Nikamsukuma, bahati mbaya akateguka akaanguka. So kwa hiyo kuanguka, mimi naweza muomba msamaha kwa hiyo kuanguka peke yake, but vitu zingine siwezi.
Na mbona humtaki?
Kumtaka whereby wewe unajua tu obvious kwa wanaume kuna some part unachokanga na mtu, unataka your own space, your own space, hautaki stress za kawaida. Unaona, unataka kuenda mbali, hata usikae karibu na mtu yoyote. Lakini hiyo maneno investigation mingi nimefanya whereby ziko hata mimi mwenyewe ni serikali najua shida penye iko. So nangoja serikali anasema ikuje ndio nitoe hiyo proof zote.
Na nikuulize, umesema pia wewe ni serikali. So do you want to mean that hata akienda aripoti, because niliona asha ripoti sijui kitu kama hiyo, ashapeleka kwa authorities. Do you want to mean that the woman she's going out there akuje na something, you're not going to respond as the government because pia ni serikali?
I can respond, but I respond less. I respond less. Yeah. So haitatake ati big time ati yeye mwenyewe amekimbia kwa serikali hivyo hivyo. Najua obvious siku hizi we are equal. Whereby mwanaume na mwanamke wako equal some parts. Where unasikia what a man can do, a woman can do better. Hivyo ndio imesemekana, so tutasikilizwa the same. Juu hata mimi niko kwenye hiyo kiti ya serikali, so ndasikizwa venye pia atasikizwa. Yeah.
Umesema unajua mahali shida iko between you and Diana and mbona basi usitatue, utatue shida iishe, mkuwe fiti, maisha iendelee sawa. Mbona usitatue hiyo shida?
Naweza tatua but tutatatua kila mtu akikaa kivyake. Hivyo. Kila mtu akikaa kivyake ndio itaweza kutatuana. Yeah. So tukikaa pamoja haiwezi make.
Unaona kama hamsaidiani.
Yeah. Tulisaidiana before but ilifika some part hatukuweza saidiana pia. Yeah, it was just me alone. Yeah.
So hajaanza kuchange juzi, alianza kitambo. But you guys mliko in love.
In love whereby wacheki kuna situation ya malovers pia inafikanga mahali whereby mwataka good time, mna try to avoid some bad issues that may happen of late, mnajaribu ku create good time for you to, yeah. So wewe ukitupata mara siku ya kwanza, siku ya kwanza kukuja kutupata, we are having good time that time because hiyo ndio ilitupata hiyo time. Yeah, hawakutupata mbeleni. Yeah.
So umesema shida huwezi tatua kwa nini?
Shida kutatuana si ndio ni kusema kila mtu akae kivyake. Yeah.
Na mbona sasa Pastor Austin unamkataza kuona watoto wenyu wote mko wawili?
Watoto wetu. Kwa watoto wetu,
But wait, how many kids do you have?
Yes, I have 3.
3 kids, huh?
3, yeah.
3 kids.
Yeah.
Mbona unamkataza kuona watoto? Unajua pia mimi, okay, mimi sijui constitution, I don't know the government the stuff, eh? You know. Nimesikia nasikianga wakisema that unless afike 18 years ndio tu anaweza decide yeye mwenyewe ataenda kwa dada ama kwa mama. Lakini we mwenyewe watoto ni wachanga, umemkataza. Mbona umemkataza?
Watoto si wachanga sana, whereby they can make their own decision. Yeah, mtoto mchanga ni huyo mdogo peke yake, whereby ako 8 years. No, 8 years. 8 years I can manage. Yeah, si shida. Hao wengine wakubwa wako above, wako 15, 16. So they're old.
They are old.
15, 16, 15 na 16 years.
Hii shida mbona usitatue?
Eh?
Mbona usitatue hii shida ya familia?
Shida ya familia.
Because our happiness mazee ni kutatua shida. Alafu tena mafans pale hivyo wanasema mazee unamvuruga, unamvuruga, unampeleka mbio sana sana sana, umpatie hata time. Alafu tena kitu umekaa nayo umeshika kabisa kabisa, you don't want her to see the kids, her kids.
Hakiz, yeye anakuja wakati mbaya kuona watoto. Nilimweleza watoto atawaona wakishamaliza exam. Wakishamaliza exam wako holiday ndo watawaona. So saizi akiona, as in, acha wamalize exam kwanza ndo akuja waone.
Umesema kuna siri unataka kutufichulia about those kids and why you mbona unakataa waonekane. Tupe story.
Sorry.
Utuambie you have your own research you've been doing.
I have my own research. Yeah, niko na research, niko na kila kitu, niko na evidence. Ndio maana sitishiki.
Utishiki kwa nini? As in, what is the point?
Sitishiki kitu yote anataka kufanya against me. Yeah. Because that 15 years, firstborn ako 15, and then the another one ako 14. So hao wawili niko sure it was me and her. Yeah.
Kwani huyu mwingine watatu mnamtupa nje? Because ni nani ya zama how many years?
Nilichunguza, it's 9, whereby nilichunguza huyo mtoto si wangu.
Vipi unamaanisha vipi?
Huyo mtoto wa mwisho si wangu.
Kwa nini unasema si wako?
Si wangu. Nilichunguza investigation yote, nimefanya DNA zote. Nilienda na huyo mtoto nikafanya naye DNA, nikapata si damu yangu.
As in, Pastor Austin unasema
Si ndivyo nakwambia? Au unajua mtoto si wangu wa mwisho.
mtoto si wako. Ni wa nani? Ama mtoto hii
Huyo mtoto si wangu. Cause nilifanya investigation nikapata alikuwa soja. Soja wangu.
soja. Yule soja mwenye alitufukuza pia, mwenye alitufungulia gate.
Mwenye aliwafungulia gate hiyo wakati niliwafukuza. Hata hiyo siku yenyewe ndio nilimfukuza pia yeye.
What do you want to mean? Mtoto ni wa soja?
Mtoto ni wa soja.
Why are you so confident about that?
Nilifanya DNA, mtoto si wangu. Ukiangalia makucha zake na makucha za huyo mtoto na makucha za soja, they are the same. Hata mdomo yake ni kubwa tu kama ya huyo soja.
Goja, goja, goja.
Whereby unalisha, as in you are maintaining the 9 years kid into your house for 9 years, ukimlisha na unalishia mwanaume mwingine.
Okay, ni nini
Na unampeleka shule juu ya mwanaume mwingine. Yeah.
So ni nini ilicome over you into your mind ukafikiria kufanya DNA ama kitu kama hiyo?
Yeah. Ukiona behaviors zake haziingiani na zangu. So ako funny funny, ako funny funny kabisa. So nikachukuza kaangalia wakati tulikutana ya mwisho akiniambia ati ako pregnant, Nikipiga kimapenzi ya kimapenzi haziwezi ingiana hiyo hesabu ya mtoto venye alizaliwa mwezi 9 zingiani.
Kukutana kivipi? Oh, okay. Kwa nini? Kumaanisha vipi? Ama kivipi? Unajua wewe ndio unajua, tupe story. Azingiani aje?
Mwezi 9 zingiani. Hiyo wakati tumeenda Mombasa, shughuli ya kanisa ya mapastors peke yao, ya ma leaders. Nikaacha bibi yangu kwenye nyumba. So ni kama hiyo wakati alipata nafasi na soja. Yeah.
Mlikuwa mmeenda crusade ama nini?
Crusade ya ma leaders peke yao. Yeah. So ni kama hiyo wakati ndo alipata opportunity ya kuingiana na soja. Yeah.
Na uko sure mama mzazi akikuwa hapa ama mnajua ama ataficha ama itakuwa vipi?
Sasa itaficha, niko na proof yote mpaka DNA. Tunaweza rudi tena DNA tufanye hiyo proof yote pamoja na yeye, na ni hivyo ita get more worse akikataa for me. Afadhali akubali hiyo story ishe.
Lakini unajua
Hiyo story ishe, nimpe mtu last born aende na yeye.
wataka kumpatia last born aende naye.
Last born ataenda na yeye.
Na si yeye ndio amepata hawa watoto wote watatu, like ni yeye amebeba mimba for the three kids.
Watoto wawili wa kwanza ni wetu.
Aha, mkuwa na yeye. Aha.
Huyo watatu ni wake. Ni wake na soja. Ni wake na soja.
Aha.
Yeah, ni wake na soja.
So wako ni mmoja.
Kwangu ni wawili peke yake.
Oh, wawili.
Yeah.
Huyu mwingine ni wa soja.
Huyo mwingine na soja. So huyo mwingine ndo nitampea wakae na yeye. Yeah.
So unataka
Jua tutagawana hivyo.
kusema wakati wa crusade pale hivyo Mombasa ndio ili happen akashika mimba.
Juu ukiangalia hesabu ni hiyo time yote, juu calculations zangu ziko fiti, ziko salama, ziko poa kabisa. Hiyo yenye alipata mtoto, nikipiga hizo hesabu ziko sawa. Yeah. Mpaka venye alizaa na time yenye mtoto ako sasa hivi. Na ukiangalia sura, tabia
Zote ni za mtu mwingine.
za mtu mwingine.
Soja sasa.
Za soja. Hata soja mwenyewe nilikuwa namchunguza akiwa kwa hiyo gate. Yeah. Nikimchunguza nikiangalia vidole, mkono, tabia zake. Alikuwa tabia za fishy fishy hivi. Yeah.
What about Melissa the Asha?
Melissa ako sawa na mimi, na mimi niko sawa na yeye.
Kumaanisha vipi?
Mm?
Melissa anakaa kwako sahi?
Ako kwangu lakini anapata nafasi ya kwenda pia kwake kukaa kwake. Yeah, lakini hatukai naye full time bado. Yeah.
She's a campus girl, I guess 20 years. Wewe mwenyewe uko mbali sana. Huko tuseme hata 40, let us state it 40 years, huh? Na yeye ako 20 years. As in, hauoni ama vipi?
Yeye si mdogo, yeye ni mkubwa. Ukisikia ako in 20s, yeye ni mkubwa. Mtoto mdogo ni mtoto mtu hajapata ID. Yeah.
So as long as ako na ID ni mtu mzima.
Ni mtu mzima in 20s. Wewe sikia 20s. Yeah. Huyu ni mature girl. Yeah.
Wewe as a pastor na yeye as a student, a campus student ama something like that. Don't you see it is kinda okay? Najua ni kawaida lakini the thing here is the pastor stuff.
The pastor stuff. The pastor stuff si ati inazuia ati usipate mke wa pili au nini. Unaona? Hiyo hata kwa Biblia anasema fill the world. So tutajaribu ku create the spiritual thing pia. Yeah.
So kwa mtoto ni spiritual thing.
Huyo si mtoto. Sema kataza, that's a big girl. That's a big girl. Hata ukienda kitambo hapo zamani, mtu akawa anaolewa hata akiwa na 13 years. Hata 7 years alikuwa analetewa hata ng'ombe tayari. Yeah.
Akai hata age.
Hiyo ni wakati wa kitambo. Hata ukiangalia shosho yangu nikimuuliza saizi, anaweza niambia aliolewa akiwa na 13 years. Na akamanage mpaka saizi ako almost 70. So unaona 13 to 70 years, that's a lot. Yeah.
Wow. So Melissa unaweza mpatia message gani wherever she is?
Ah, Melissa. Melissa, mimi nampea mimi na Melissa tuko sawa. Napenda Melissa. Yeah.
Mwambie wacha na hizi kamera, hizi ni za BTS. Tumia this one, this is the main camera. Tuanze tu, let us start from your wife.
From my wife, Adana. Adana, mimi sina ubaya na wewe. Mtoto kama nikukupea mtoto, nitakupea mtoto wa mwisho. Last born, the third one. Yeah. But the first born and the second born, they have decided to stay with me. Yeah, they have decided. Na sai kuona kwangu tena hivyo, kama ni serikali, we fuata vitu unafikiria about serikali.
Melissa.
Melissa, mi Melissa, mi nampenda, hata niko karibu kwenda kujiintroduce kwa wazazi wake. Karibu kujiintroduce kwa wazazi wake, tuone kama tutaenda vizuri.
Wa guys, mimi kama Yuzzy sina maoni. Sina maoni, but you asked for Pastor Austin. Umesikia vile kimeumana. Any question, anything you suggest there hapo hivyo kwa comment section. Hapo hivyo kwa live chat. Mimi ni nani? Na hakikisha nimewapatia the best information before anything else. So guys, keep subscribing, keep thumbs up. Like the video, share to many people because huku nje ni kubaya. Till next time guys, I love you all. See ya.